Tumekutana eneo la Kibada sokoni hapa, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni yetu ya mkoa Pendezesha na Safisha Dar es Salaam, Safisha na Pendezesha Dar es Salaam. Lakini sisi Kigamboni pia tuna usemo wetu kwamba Kigamboni safi ni wajibu wangu. Kwa ni mwendelezo wa kampeni za usafi ikiwa na lengo la kuwaamsha wananchi. Najua wanafanya usafi katika maeneo yao, lakini desturi ya kufanya usafi wa pamoja kwa umma mara nyingi bila kukumbushwa tunajisahau, na hasa katika yale maeneo ambayo ni ya umma ambayo hayana umiliki wa mtu binafsi. Kwa hiyo lengo kubwa la kampeni hii ni kufanya mji wetu upendeze, lakini na kuamsha hali ya usafi. Kama tunavyofahamu, usafi ni kila kitu, hakuna mbadala wa usafi. Eneo likiwa safi, afya zetu zitaimarika, tutajitenga na milipuko mbalimbali ya magonjwa, lakini na mandhari yetu inakuwa nzuri. Hata upepo ukipuliza, ukikaa ndani kwako, kama eneo la nje liko chafu, hauwezi kupata ile flavor, ile hamu au upepo mzuri, harufu nzuri ya upepo na utulivu unaotegemea ambao tunaupata kutoka katika mazingira yetu. Kwa hiyo swala la usafi, sisi ndo wanufaika wenyewe wa kwanza wa usafi. Kwa hiyo tunajaribu kuwasisitiza wananchi wetu waondoe ile dhana kwamba ni jambo la kiserikali. Hapana, ni jambo la kwetu, na serikali ni serikali ya wananchi na wananchi ndio sisi wenyewe.
Kwa leo hii katika mfumo wetu wa wilaya yetu ya Kigamboni, kila mwezi tunaenda kata kwa kata kwa ajili ya kufanya usafi, na huu mpango ulikuja kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, na leo imekuwa fursa kwetu wana Kibada kwa ajili ya kufanya usafi kwenye maeneo yetu. Lakini eneo kubwa ambalo tuliliangalia ni eneo letu la soko la Kibada ambalo tumepata ruzuku kutoka serikali kuu ya bilioni 6.4 kwa ajili ya soko, na soko limekamilika. Sasa tukaona wananchi wa Kibada tujitokeze kwa ajili ya kufanya usafi kwa mwisho wa mwezi ya usafi. Kwa hiyo ombi langu mimi ni wananchi wote wamejitoa kama mnavyoona, wamekuja kufanya usafi kwenye eneo la soko lao ili waweze kutimiza azima yao. Uhitaji wa soko katika eneo letu la Kibada ulikuwepo, lakini uhitaji wa soko katika eneo la Kigamboni ulikuwepo. Sisi tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa sapoti hii waliotupa kwa kuhakikisha soko letu linakamilika, na usafi tutaendelea kufanya kila mwisho wa mwezi.
Usafi sio tu kama hivi tunavyofanya hapa sokoni, basi hata mazingira ya nyumbani ni muhimu tuyaweke safi kwa muda wote, sio tu siku maalum kama ya leo hii. Leo ni kama siku ya kufanya usafi wa pamoja wana Kigamboni au wana Kibada wote, lakini usafi ni muhimu sana kwa mazingira yetu.
Tumejumuika kwa pamoja kuungana na viongozi wetu wa serikali kuweza kufanya usafi katika eneo letu la soko la Kibada. Tumejumuika kwa wingi kwa sababu usafi ndo kitu cha kwanza katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo tunawapongeza watu ambao wameweza kufika kuhudhuria kufanya usafi, lakini tunawaambia wengine ambao hawakuweza kufika au ambao wanaweza kufanya usafi kwenye maeneo yao, basi wajitahidi wawe wanafanya usafi kila mara, kwa sababu usafi ndio kitu cha msingi, ndio kitu cha kwanza katika afya ya binadamu.